Wanaume wote, kama wewe ni mwanaume, tafadhali sana ninaomba unipe muda wako kidogo tu. Kuna kikao kidogo hapa nataka nikushirikishe. Ni cha maana sana mwanangu. Ninaomba nisikilize, nipe muda wako tafadhali. Sitakuangusha kutokana na muda utakaonipa. Kama wewe ni shoga, wauni washakudungunyua, wauni washamalizana na wewe. Tunaongea wanaume hapa. Hatutaki mtu haribie shughuli. Lakini pia kama wewe ni mwanamke na wewe pia unaweza ukapita. Sasa ninaomba mnisikilize vizuri makamanda wangu. Wanaume wote, hasa wewe mwanaume uliyeoa au uliye na lengo la kutaka kuoa, nisikilize kwa umakini. Hao watu wanaokutegemea, wanaokuangalia, unawahudumia kwa kila kitu, mke wako, baba yako, mama yako, watoto wako, ndugu zako, sijui marafiki zako na kadhalika. Siku ukija kufa wewe, ikatokea umekufa pap, siombei ufe, lakini ninaongea tu. Siku ukija kufa ikatokea wewe umefariki, watakuja watu watachimba kaburi lako, watabeba maiti yako, watakuchimbia kwenye kaburi, watakuzika, watalia. Baada ya kulia na kumaliza kukufukia chini ya mchanga, wataambizana ya kwamba tumeshamaliza shughuli, sasa inapaswa tuondoke. Wakishaambizana wote kwa pamoja ya kwamba inapaswa tuondoke, nataka nikuhakikishie na nikuambie, hakuna atakayebaki kuliangalia kaburi lako hata kwa dakika 5. Watu wote watasambaratika. Baba yako, mama yako, mke wako, watoto wako, wote wataondoka kwenye kaburi lako. Wakishalipa kisogo kaburi lako, wote wamegeuka, wanaelekea nyumbani. Wameshaambizana ya kwamba tusambaratike, shughuli imeisha. Nataka nikuhakikishie, huenda mke wako na watoto wako na ndugu ambao walikuwa wanakutegemea watahuzunika ndani ya wiki au mwezi. Baada ya hapo watakusahau, wataendelea kuishi japokuwa walikuwa wanakutegemea, wataendelea kuishi, watanenepa japokuwa walikuwa wanakutegemea. Wewe ukifa, hawa watu unaowahangaikia sasa hivi haimaanishi ya kwamba na wao watakufa, wataendelea kuishi. Mke wako atapata mwanaume mwingine, ataoana naye, na kama kuna mali uliziacha atakula bata na huyo mwamba. Watoto wako watakusahau, ndugu zako watakusahau, japokuwa ulikuwa unawahudumia kwa kila kitu. Unajua ni kitu gani nataka nikwambie? Kuna muda sisi wanaume tunaojitafuta au sisi wanaume tunajisahau sana, yaani tunahudumia watu wengine kuliko kujihudumia sisi, kiasi kwamba kila pesa unayopata unapeleka nyumbani. Ukipata hela kidogo tu umempa mke wako, nenda kasuke. Ukipata hela kidogo tu umempa mke wako, nenda kanunue nguo. Inafika hatua mpaka mwanangu unatumia pea tatu ndani ya mwaka au pea mbili ndani ya mwaka, ya kwamba eti wananitegemea, bila mimi hawawezi. Huo ni uongo. Wewe ukifa, hao watu wanaokutegemea wataendelea kuishi. Mimi nataka nikwambie hivi, siku ukija kupata pesa, tenga kibunda, nenda ukale bata, nunua nyama, nunua soda, kama ni mnywaji wa soda, nunua soda, nenda ukatulie peke yako.